Wanasema kwamba maarifa mengi mno yamechimbiwa kwenye vitabu, na mtu ambaye ana desturi ya kusoma vitabu vingi anakuwa anafunguka na anakuwa anauelewa mambo mengi sana. Miongoni mwa watu ambao wanasoma vitabu mara kwa mara, ni wasomaji wazuri wa vitabu, ni Idris Sultan, na ndio maana hata ukimsikia anavyoongea hoja zake, ni mtu ambaye anajielewa na ana akili zake nyingi sana, na nyingi bila shaka anazivuna kwenye vitabu pia. Kupitia Twitter ameshare orodha ya hivi vitabu 15 ambavyo amevisoma mwaka huu 2023. Bila shaka kwa wapenzi wengine wa vitabu wanaweza wakapata chochote cha kusoma pia hapa. Ameandika kwenye Twitter, my top 15 books this year in no particular order. 1, The Power of Habit, kimeandikwa na Charles Duhigg. 2, Factfulness, kimeandikwa na Hans Rosling. 3, Nudge, kimeandikwa na Richard Thaler. 4, Afulela Ulela Volume 9. 5, Ego is the Enemy, Ryan Holiday. 6, Steal Like an Artist. 7, Sapiens, Yuval Noah. 8, The Four Agreements, Don Miguel. 9, Who Moved My Cheese, Dr. Spencer. 10, Outliers, Malcolm Gladwell. 11, Trust Me I'm Lying, Ryan Holiday. 12, Ikigai, Hector Garcia. 13, Build, Tom Fedel. 14, Think Again, Adam Grant. 15, The Hero with a Thousand Faces, Joseph Campbell. Bonus anasema text za wapenzi vichaa. Nikuulize kama wewe pia unaisikiliza hapa ni mpenzi wa vitabu. Katika hii orodha ya Idris Sultan vitabu 15, kipi umekisoma? Mimi kiukweli si msomaji sana vitabu, kwa hiyo hakuna hata kimoja ambacho wala kukisikia, ndo vingi nimevisikia kwenye orodha yake hii. Hebu niambie wewe kipi hapa ambacho umekwisha kisoma?
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.